Bana Mtanzania, karibu sana Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tuyazungumze yale ya kimichezo ambayo siku ya leo yanashika vichwa vya habari kweli kweli. Kunako michezo ya kimataifa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, mwakilishi pekee tulionaye ni Young Africans ambaye hii leo majira saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki anashuka dimbani kule Mauritania dhidi ya Al Hilal. Tunakumbuka mchezo wa kwanza alipoteza hapa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa idadi ya goli 2. Leo nini atakifanya mwananchi akiwa na alama 4 kibindoni, anatafuta nafasi ya kufuzu kuelekea hatua robo finali. Niko na GOD Yanga, mwanachama na shabiki maarufu kweli kweli wa Young Africans, atueleze walau machache tathmini yake, mawazo kwenye kile ambacho anakiona kuelekea mchezo huo. Vipi kwenye upande wa kalkuleta anasemaje? Njoo tuzungumze naye. Naitwa Diego, picha ni ya Yusuf Poison Khan. Karibu tupige maneno. Kaka vipi? Au una enjoy?
Safi. Na enjoy unavyozungumzia calculator.
Bana mmeandamwa nalo sana hili.
Katika kitu ambacho mi kwangu naona walitukosea heshima ni kutuambia sisi tunapiga hesabu za calculator.
Kwamba da kuleta hamna, ukitaka kununua kuleta uende Morogoro au usogee sogee Tanga.
Yaani alafu sisi hatuko kwenye hizo hesabu, lakini kwa sababu wamelitumia kama ni sehemu ya kututania, basi haina shida. Sisi tunazoa fursa, eh? Unajua sisi tunazoa fursa na hapa kuna akili mingi sana. Naamini baada ya mchezo wa leo, siku ya leo Jumapili, tutaona kitakachotokea Angola na kitakachotokea Mauritania. Neno kalkuleta si huwa tuna tabia ya kulibadilisha. Tutalibadilisha na tutalihamisha, litaenda vizuri. So natamani kuijua calculator inapigaje hesabu.
Ule mchakato ukoje ule?
Ule mchakato kwamba kuna kugawanya, jumlisha, kutoa.
Bana nikipata 3 2 tu hapa na 4, ule akipoteza na 3 nikichukua mimi nakuwa na ngapi?
Nikichukua hapa ikiwa hivi, tukiwa sawa inakuwaje, ugawanye inakuwaje? Basi tutatumia. Tafanya kwa fursa.
Sawa sawa.
Karibu.
Kwa pakikucha kesho ndo masimango yanaanza sasa.
Kesho Jumatatu pakikucha ndo tutaanza na masimango vizuri. Unajua nyodo ngebe zimekuwa nyingi. Ngebe zimeanzia airport. Wakati timu zinasafiri, walikutana afisa habari wetu, mwenyekiti wa wasemaji akakutana na semaji la Madunduka pale.
Walikutana pale.
Semaji la Madunduka ngebe zake alikuwa anamwambia afisa habari wetu kwamba ndio safari yake ya mwisho. Ngebe zake anaamini kwamba sisi tunatumia calculator zaidi kufuzu kwetu, lakini si kweli. Yaani mixer jamaa kama anawafunga macho watu. Si hatutumii calculator kwa sababu sisi tunahitaji ushindi wa mechi zote mbili, na sio lazima iwe ushindi. Tunahitaji hata sare katika mchezo mmoja na mwingine tukashinda tukafuzu vizuri katika robo finali. Yaani ni issue tu ya kutumia akili, wala sio calculation ya kwamba fulani. Unajua calculator iko hivi, naombea fulani afungwe, akifungwa anakuwa na ngapi na mimi nishinde. Kama nikitoa sare mimi basi yule kule kwenye kufungwa afungwe mangapi, na mimi nikija kucheza na huyu nimfunge mangapi. Hiyo ndo calculator. Si hatuna calculator hiyo. Sisi tunacheza mchezo leo, tukishinda sawa, tukitoa draw sawa. Tukija taifa tunamalizana na mtu ambaye tunacheza naye mchezo wa mwisho. Tukimfunga chuma zetu tatu tumeondoka. Tunaendelea mashindano.
Ndio mnasubiria hizo, mkishinda 3 inakuwa mnaangaliwa pale D2 nyie na wao.
Sisi kwa sisi tuliocheza naye ni kitu ambacho kimeshatokea kwa miaka mingi.
Mnaangaliwa.
Tumecheza na Belouizdad, tumefuzu hivyo hivyo. Wala hawakuzungumza kama ilikuwa ni issue ya calculator. Na sio tu Belouizdad, tulicheza na Rivers United huko kwenye shirikisho, tulicheza na watu wengi tu na tulifuzu wakiwa hawawezi kuzungumza kauli kama hizo. Na Champions League ya Afrika ya mwaka huu ni mmoja kati ya Champions League bora kwa kutokea kwenye bara la Afrika, kwa sababu hebu imagine mpaka hapa tunazungumza kwenye michezo minne katika makundi yote, timu mbili ndio zilione, tena timu moja katika raundi zote hizi nne ndio timu moja ilifuzu, Al Hilal Omdurman kwenye raundi ya nne
Alifuzu wa kwanza.
wa kwanza, yani pekee katika makundi yote manne alifuzu Al Hilal Omdurman ambaye tuko naye kwenye kundi letu, mmoja tu, lakini wengine wote walikwama wote. Al Ahly hajafuzu, sijui nani hajafuzu, wamekuja kufuzu kwenye michezo ya tano, raundi ya tano ndio unasikia sasa huyu Miniama katoka, Ahly tayari ana advantage, sijui nani ana advantage, lakini timu pekee kwenye raundi nne za kwanza ni Al Hilal Omdurman. Walishawahi kuona UEFA hii nini CAF Champions League aina hiyo? Hawajawahi kuona. Kwa hiyo ndio ya kwanza, lakini Kama wanaamini kwenye calculator basi tutakutana nao. Sisi ni wazee wa kutumia fursa, si calculator tawaletea. Tawaletea calculator.
Sawa. Leo mnashuka dimbani dhidi ya hao hao ambao wamefuzu wa kwanza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwenda hatua robo finali. Mchezo wa kwanza nyumbani dhidi ya hao mlipoteza na leo mnakutana nao tena. Kuna imani kiasi gani kwamba leo mnakwenda kuzitafuta alama tatu Mauritania?
Unajua Diego, sisi tuna kisasi na Al Hilal. Na kisasi chetu sio cha mechi moja. Yaani sisi tulikaa na Donge day 1, tumecheza nao 1-1 Benjamin Mkapa, tukaenda kwao wakatufunga 1-0. Wamekuja tena nyumbani wametufunga bao 2. Yaani ni tuna kitu tunacho rohoni dhidi ya Al, yani kinafukuta.
Kinafukuta na kisununu.
Yani mimi niseme tu kwenye moyo wangu, Ibenge goli mimi namheshimu, bonge moja la mwalimu, lakini kama kuna timu kwenye hili bara la Afrika na kisununu naye basi ni Al Hilal Omdurman.
Wewe godi yangu na kisuguto.
Kwa sababu National Ahli mimi nishamfunga, nishamsumbua, anajua balaa la Yanga. Yani hata ukikumbuka enzi na enzi akina Saidi Bahanuzi mpaka tunaenda matuta kwenye ardhi yao ya nyumbani, wale wanaoipenda Al Hilal, Al Ahly National, moyo ushawaendea mbio kutokana na Yanga. Mamelodi kutokana na Yanga, wapo waliozimia wana Mamelodi. Belouizdad wapo ambao waliumia kutokana na Belouizdad. Lakini Al Hilal Omdurman, hakuna shabiki wa Al Hilal ambaye alikaa anaangalia mechi ya Al Hilal na Yanga alafu akatetemeka.
Akatetemeka.
Yaani hicho ni kitu ambacho mimi ndio kinanitesa kwamba hii timu ina quality gani, sisi Yanga tukashindwa kuwatetemesha mashabiki wao. Hicho kitu naamini leo hawatuamini wanachokiona.
Kwa hiyo basi kiboko yenu nyinyi Ibenge.
Yaani leo hata Ibenge hatuamini, gusa achia twende kwao itakavyomtenda. Hicho kitu unakiamini leo.
Itakavyo.
Diego, mimi sisi nakwambiaga kila siku kwamba nikikwambia leo mshindo, ujue mshindo kweli. Leo sisi tutapiga kazi za mshindo, zile kazi za kugusa achia, tampelekea moto watu amini. Unajua game ya kwanza sisi tunacheza Lupaso hapa, sio kwamba Al Hilal alicheza yani na sisi akacheza zaidi. Sisi tulicheza zaidi, tucheza vizuri.
Lakini yeye alishinda mchezo.
Yeye alichukua matokeo. Yani ni kama Jose Mourinho fulani hivi. Anajiona mjanja mjanja. Na huyu tutamfunga leo na tutamfunga kwenye hatua za mbeleni. Aidha kama sio semi basi finali.
Kwa kusuasua huku. Bado unajiona finali
Young Africans. Yanga tunacheza finali, tunacheza sisi.
ya ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa barani Afrika tunacheza sisi this season. Bro, Argentina anachukua kombe la dunia kwenye makundi, alisuasua.
Ndio.
Spain anachukua World Cup South Africa kwenye makundi, alisuasua. Mchezo wa kwanza kapigwa. Timu nyingi, Real Madrid anachukua UEFA Champions League, watu hawaamini. National Ahly last season anachukua CAF Champions League, alisuasua mwanzoni kwenye makundi, alisuasua sana. Yanga hii ambayo wewe umeiona mwanzoni michezo miwili ya kwanza tumepoteza, sio utakayoiona tukiwa tunaanza safari ya robo kwenda kuisaka fainali. Itakuwa ni Yanga ya tofauti sana. Unajua baada ya kuingia Ramovic, German Machine, yale mabadiliko ya mwalimu na namna ambavyo uongozi ulijizatiti ndio kitu pekee ambacho kinatufanya sisi tuwe na jeuri ya kucheza fainali msimu huu. Yaani hawa ambao wamezoea mwaka robo, hawa mwaka robo wamezoea kwamba kuona timu za Tanzania zinaishia robo fainali. Si ndio timu ya kwanza kuonyesha kwamba Tanzania sio ya robo fainali. Tanzania ina uwezo wa kucheza fainali, na tukacheza mchezo wa fainali tukashinda mechi ya fainali. Huu mwaka baada ya mwaka wa dhuluma uliopita, huu tunataka tuthibitishe zaidi. Shehe, uwezi ukawa na Pacome Zouzoua, una Clatous Chota Chama, una Stephane Aziz Ki Magician, una Prince Mpumelelo Dube, halafu kiongozi wako engineer tajiri yako GSM ukafeli kuchukua klabu bingwa Afrika. Yaani hiyo haiwezi kaja kutokea, haiwezi. Huu msimu kwa kinywa changu nakwambia ndo timu itakayocheza fainali ya Champions League ya Afrika, Yanga.
Na sisi tunahifadhi ya maneno.
Chukua save,
Huu msimu
tunacheza fainali. Huyu Omdurman anaokota mipira miwili kambani, anaweka pale kati. Ye mwenyewe dakika 90 anaokota mipira anaweka kati.
dakika 90.
Baada ya leo tutakuja kwenye calculator day. Na hili nitamuomba sana afisa habari wangu.
Ali Shaban Kamwe. Ule mchezo wetu wa mwisho tuuweke kama calculator day. Cheze siku ya mahesabu, kwa sababu sisi tutakuwa tunamalizana na Mwarabu, lakini kuna mtu mwishoni, yani kwenye siku hiyo hiyo weekend hiyo, kuna mtu atakuwa na mahesabu ya calculator yupo.
Siku ya mahesabu.
Mimi najua kabisa huyo mtu atakuwa anaombea dua, huyu afungwe, huyu afanyaje. Yupo huyo mtu ambaye atafanya mahesabu. Sasa wakati tunaenda pale Benjamin Mkapa, tutaenda na calculator day. Tukiwa na tunacheza calculator day, tunaisaka ile robo, tunacheza na nani tutakayepangwa naye. Sasa huyo ndo atatuambia sisi tunaingiaje nusu. Shekhe, sisi tunacheza fainali mashindano haya msimu. Hiyo nakwapia mimi kwa Mwenyezi Mungu nimekaa hapa. Wewe umeshuhudia maajabu ya dunia mengi.
Ndio.
Hata wiki hii hujashuhudia maajabu ya dunia?
Wiki hii. Nipe lipo kuna moto Los Angeles.
Sasa hebu imagine maajabu makubwa ya dunia yalotokea na ndani ya wiki hii.
Miongoni mwa maajabu makubwa ya karibuni.
Moto umewaka Los Angeles na Marekani wameshindwa kuuzima moto haraka. Usizuru mji na moto ukazuru mji. Katika hayo maajabu ya weekend hii ni Yanga kuingia robo finali, afu Kolo anatoka akiwa anahitaji alama moja.
Kwa tafsiri yako kwamba mchezo wa leo wa Simba na chapwa
3 plus.
na mchezo wa nyumbani
Atajua mwenyewe akishafungwa leo shughuli hana. Au wewe hujui?
alama zake 9, lakini
Sasa nakuleta kwenye calculator. Kolo ana 9.
kikokotoo kwa Kiswahili.
Na kokotoa sasa. Si wanasema si wazi wa calculator na wakalkuletia sasa ya kwao. Kolo ana 9. Yule Constantine ana 9. Alafu yule Bravo ana 6. Bravo anamfunga Kolo.
Anakuwa na ngapi?
Anamfunga kuanzia bao 3. Nakueleza hiyo.
Sawa.
Anamfunga kuanzia bao 3. Bravo anakuwa na pointi 9, Kolo ana 9, lakini Constantine anacheza mechi na Kibonde wa kundi. Constantine anashinda, anakuwa na alama 12.
Ameshapita.
Bado hajapita.
Siku 12 kashaenda.
Bado hajapita kwa sababu 12 zinaweza zikafikiwa na kila mtu.
Okay, sawa sawa.
Umenielewa eh? Utakuja mchezo wa Constantine na Kolo utakaochezwa Lupaso. Utakuja mchezo wa Bravo na Kibonde Semfanshieni. Semfanshieni atafungwa na Bravo. Sawa? Bravo atafikisha alama 12. Yuko sawa na Constantine. Constantine anacheza na Kolo atatoa sare Benjamin Mkapa. Constantine atakuwa na alama 13, ataongoza kundi. Bravo atakuwa nafasi ya pili.
Alama 10.
Kolo ana 10, atakuwa nafasi ya tatu. Ameshafeli, amefeli, ni kama chizi aliyezunguka mtaani, ameshindwa hata kuokota makopo akaenda kuuza kwa kilo.
Hesabu zako hizo baba.
Calculator hiyo.
Tuifunge.
Tuifunge. Tunakuja kwenye hesabu za wananchi. Young Africans anacheza na Al Hilal Omdurman.
Ndio.
Yanga anashinda, anapata matokeo mazuri.
Anakuwa na alama ngapi?
Anakuwa na alama 7. Juu yake kuna mtu ana alama 8 ambaye ni Mwarabu.
Ndio.
Halafu juu yake tena kuna mechi Al Hilal ambaye ana alama 10 ambaye tayari kafuzu.
10 ambaye tayari tunamhesabia ameshaondoka.
Mechi ya mwisho Al Hilal anacheza na TP Englebert Mazembe, anashinda na kuongoza kundi. Mechi ya mwisho Yanga na Mwarabu, Yanga anampiga Mwarabu anakuwa na alama 10, Mwarabu ana alama 8.
Anabaki.
Anabaki. Lakini Yanga ana 10, anaenda Kolo ana 10, amefeli.
Kalkuleta hiyo. Hesabu hazija kumwacha mtu salama.
Hesabu uwe umesoma sana hapo. Unajua shida ya madunduka, ubongo unacheza, elimu ndogo, kwa hata hesabu hawajui. Ni sehemu ya somo ambalo wamekwama. Sisi tunaojua hesabu, hii imeisha, hii imeisha.
Ni ndogo sana.
Hii inamuingiza chaka yule ambaye aliamini akisajili Zouzoua anaweza akaiokoa timu yake, kumbe yeye kasajili Zouzoua beki.
Ndio wasema Azam sasa. Azam FC.
Yule ambaye aliamini akichukua Feisal Salum Feitoto midfield maestro atamsaidia kuingia robo finali ya Champions League Afrika. Mwisho wa siku Feisal anacheza kombe la Mapinduzi Zanzibar, timu ya taifa ya Zanzibar.
Football lakini. Kumbe paka ile Azuzu mnayo moyoni.
Wewe uchukue jina Zouzoua tu.
Jina la ni kama vile kwani wewe God wa kwa ngapi?
God Yanga, God nani?
God, yani jina God hapa dawa.
God ni mmoja tu, yuko mbinguni.
Mungu. Aya sawa, nitajia jina lako lote.
God Yanga
Ondoa Yanga. Au kuzaliwa kaitwa God Yanga.
ndio jina langu nimepewa na Godfrey nani?
Godfrey. Godfrey au Godwin.
God yani.
Nani?
God yani.
Wako wangapi hapa Dar es Salaam?
Au Tanzania?
Mimi namjua Godiani moja tu, Godi Majani.
Wewe. Lakini wapo wengine.
Yupi huyo?
Kwa ni majina tu hayo shehe.
Hawezi kuwa mwingine.
Ni majina.
Yaani shekhe, kwenye
Huyo Yanga ndo hamna, huyo God Yanga ndo uko wewe.
hii dunia umeona hili dole, mimi nikienda kuweka sehemu hakuna God Yanga mwingine.
Ndio, hata ule Zuzu yule na huyo Yanga tofauti.
Yule kakopi.
Ah, okay.
Yaani wale wakaona Pacome Zouzoua. Unajua neno Zuzwa ni neno ambalo wa Ivory Coast wamelitumia mbadala wa Zizu.
Ah, okay.
Zinedine Zidane, Yazidi, Zizu, waite Pacome Zouzoua.
Kwa akasema tufanane naye sasa.
Yaani ukitwa Zuzwa maana yake wewe ni Zizu. Ndio maana huyu wa kwetu anaitwa Zizu wa Ivory Coast. Na Baraka Mpenja anaelewa, anaitwa Zizu wa Ivory Coast.
Ndio.
Haya ndugu zetu walambalamba, yule beki anawezaje kuwa Zizu? Yaani wewe ushakuona Ronaldo Dilima beki?
Ni mnukuu Shimuibwe.
Ehe.
Anaitwa Zuzu Landry.
Sasa yule ni Zuzu. Sio Zuzu, ni Zuzu. Wakwao anaitwa Zuzu na asipepese. Wale wamepata Zuzu, na kule kwa Makolo naye yuko mmoja anaitwa yule Zuchu, nani yule beki na wakulia, beki wao wakulia.
Duchu.
Zuchu.
Duchu.
Jina lake la kwanza anaitwa nani?
Anaitwa David Kameta.
Ehe, huyo huyo.
Nickname yake Duchu.
Kwa hiyo wale wanaye Zuchu Makolo, David Kameta Zuchu. Na huku kwa Azam wanaye Zuzu. Alafu sisi Yanga tunaye Zizu wa Ivory Coast.
Nakubali.
Pacome Zouzoua, midfield maestro. Ah! Huyo leo zile beki za Al Hilal.
Kama kawakodi.
Shekhe ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukiwa naye Pacome ni kama una Messi, unaye Lionel Messi La Pulga.
Tena.
Mashabiki wa Yanga duniani kote, leo ni siku yetu ya furaha sana. Mungu ni wetu wote. Kama tulipoteza mechi mbili za awali, na wao watapoteza mechi mbili za mwishoni. Afu mcheka mwisho ucheka zaidi.
Kudua wenyewe mnawapigia.
Mcheka mwisho ucheka zaidi. Walicheka mwanzoni, sisi wakati tunapoteza wao wanashinda.
Basi cheka mwisho. Yaani anacheka mwisho. Bwana Godi, shukrani sana.
I don't know.
Bwana huyo ni God Yanga. Tumezungumza mengi kuhusiana na mchezo wa leo unamkutanisha Al Hilal kule Mauritania dhidi ya Young Africans kutafuta alama tatu zaidi kwa ajili ya kujiweka nafasi nzuri ya kufuzu hatua ya robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Sina la ziada, tumezungumza mengi, basi na shaka utakuwa umefurahi pia. Tusubiri muda husika wa mchezo ni saa 4 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki.